Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bara, Tundu Lissu, ambaye pia ni mgombea wa wenyekiti wa chama hicho, amesema kuwa watu wasiojulikana wanapanga njama za kumuumiza kisha wamsingizie mwenyekiti wa sasa wa CHADEMA Freeman MBOWE, ambapo amewataka waache kufanya wanalolipanga kwa kuwa watamchafua zaidi rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan badala ya kumlinda. Kwenye taarifa yake aliyeitoa kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Tundu Lissu ameandika yafuatayo: Enyi watu wabaya mjulikanao kama watu wasiojulikana, nimezisikia njama zenu, mnataka kuniumiza halafu mumsingizie mwenyekiti wetu wa chama Freeman MBOWE. Ndivyo mlivyofanya wakati wa kifo cha marehemu Chacha Wangwe, ndivyo mlivyofanya tena wakati mliponishambulia tarehe 7 Septemba mwaka 2017, na ndivyo mlivyofanya miezi michache iliyopita mlipomteka nyara na kumuua mzee Ali Muhammad Kibao. Ndivyo mnavyofanya kila mnapowaua watu wasio na hatia, mnasingizia watu wengine ili nyie mnahusika msiwajibike na udhalimu wenu. Huyo mnayedhani mnamtumikia alitoa ahadi hadharani kuwa nitakuwa salama nikirudi nyumbani. Waziri wake Masauni alirudia ahadi hiyo bungeni. Mkiniumiza kama mnavyopanga, mjue lawama yote itaangukia kwa Samia Suluhu Hassan. Badala ya kumlinda, mtamchafua zaidi. Na kama ilivyokuwa kwa Magufuli baada ya tukio la Septemba 7 mwaka 2017, ndivyo itakavyokuwa kwa Samia. Ikumbukwe kuwa hii leo Disemba 17 mwaka 2024, Tundu Lissu majira ya saa 5 asubuhi ataelekea Mikocheni jijini Dar es Salaam zilipo ofisi za chama hicho kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea uwenyekiti wa taifa wa chama hicho.